Nikukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, The Last Three. Ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu na mtunzi akiwa ni George Daktari SR na simulizi na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kuzuka kwa watu wawili maarufu zaidi nchini Tanzania, Mark Marani na Gerard Himbwa Teixeira, kuliwafanya wanti, yani wafu 49, kurudi mezani kuzungumza juu ya majina ya watu hao wawili kuifunika nchi. Kila alipokuwa anapita majina yao yalikuwa yako midomoni mwa watu, jambo ambalo halikuwafurahisha watawala. Watu walikaa chini na kuanza kuchunguza taarifa za watu hao wawili. Upande wa Texio walikuwa wameshangaa sana. Alikuwa ni bingwa mara moja tu wa mchezo wa pool table, lakini jina lake lilikuwa ni kubwa kuliko Kunja na ule wachezaji ambao walikuwa wamepokezana ubingwa huo kwa muda mrefu sana. Texio aliwekewa alama ya njano, alitakiwa kukamatwa na kuhojiwa. Upande wa Macmillan Cornet hakuna kilichoashtua zaidi ya kuona taarifa yake ndio ambayo ilikuwa imezua taharuki. Macmillan Cornet hakuwekewa alama yoyote ile, ila aliwekwa pembeni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Usiku ndo usiku wake. Mkipata upinzani wa aina yote ile, mfukieni. Hakuna huruma dhidi ya watu kama hawa. Wanatusumbua sana wakisha kuwa wakubwa kwa mbeleni. Christopher Butila aliwaambia vijana wake watatu, Gao, Kuso na Dero. Vijana hao watatu mikononi mwao kulikuwa kuna jina la TXO. Usiku huo alikuwa anatakiwa kusema ukweli ni nani anampa umaarufu huo aliokuwa nao. Vijana watatu walikuwa wameingia kwenye gari na safari ya kwenda kwenye mtaa anaoishi TXO ilikuwa imeanza. Usiku huu ulikuwa ni ama TXO afe au aseme ukweli ni nani alikuwa yuko nyuma ya umaarufu aliokuwa ameupata kupitia mchezo wa pool table. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu. Ungana nami katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza ukaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Hii ni Android application inapatikana pale Play Store. Kama unatumia iPhone unaweza ukaipata application, basi check kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Watatu wa Mwisho, The Last Three. Texio alikuwa mtaani majira ya saa 4:15 usiku. Safari yake ilikuwa ni kutafuta eneo ambalo anaweza kupata chakula cha usiku. Kwenye mgahawa Mama Chiku lilikuwa ni eneo lake pendwa la kupata chakula cha usiku. Wanaume wengi waliokuwa wanafika kwenye mgahawa huo walivutiwa na chakula kizuri alichokuwa anapika Chiku, na zaidi walikuwa wamevutiwa na uzuri wa Chiku, binti wa kabila la Wamwela. Kimo chake cha wastani, weusi ule ambao watu wanauita maji ya kunde, umbo namba 8 na macho mazuri ambayo yanalegea hata kwa uchovu wa kawaida tu. Chiku hakuwa mwanamke wa kumtizama mara moja. Mwanaume yeyote yule ambaye alikuwa anafika kwenye mgahawa wa Mama Chiku alirudi tena siku inayofuata kula kwa sababu tu ya kumuona Chiku. Texio alifika kwenye mgahawa huo, ilikuwa ni kawaida yake kufika wa kwanza kumsalimia alikuwa ni Harima, binti aliyekuwa anawasaidia kazi Mama Chiku na bintiye. Ti, umechelewa leo, ulikuwa wapi kipenzi? Harima alikuwa ameongea kwa mbwembwe kweli kweli. Maneno hayo yalikuwa yamewafanya watu kadhaa humo ndani kuangua kicheko. Texio hakupenda watu walivyokuwa wanamcheka Halima. Binti huyo alikuwa ni mzuri, ila tu kufanya kazi karibu na Chiku kulifanya uzuri wake usionekane. Chiku alikuwa ni mzuri kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa anautoa kasoro mgawa huo. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinamwangusha sana Halima ni namna jinsi ambavyo alikuwa anavaa. Halima alikuwa anajua sana kuyafunika maungo yake, kitu ambacho macho ya wanaume wa kizazi hiki hawavutii nacho kabisa. Halima ni miongoni mwa watu wa zamani ambao walikuwa wamezaliwa kwenye zama za sasa. Texio alijikoza mara mbili kisha akawa amejibu swali la Halima mpaka Chiku alishangaa. Nilala mpenzi, naomba uniwie radhi kwa kuchelewa. Kama itakupendeza niandalie chakula ili niwahi kupumzika kesho na kazi mahali. Ndani ya mgahawa wote walikaa kimya. Jibu la Texio lilikuwa ni jibu la kiume tena lenye kuonesha kumheshimu mwanamke. Mama Chiku alimeza mate. Hakupenda ukaribu wa Halima na Texio. Alitamani sana ukaribu huo angeuona kati ya binti yake na kijana huyo. Bahati mbaya kizuri waga kikosi kasoro. Chiku alikuwa na maringo sana ambayo alikuwa amepelekea kuuzaa dharau na kiburi. Hivyo Texio ameshindwa kuwa karibu na binti hiyo kwa sababu hiyo tu. Hata mara zote alizokuwa anafika kwenye mgahawa huo walisha kutazamana tu. Kwa wakati huu Texio alikuwa maarufu sana na pia kila mtu alikuwa anajua kijana huyo ameshinda pesa nyingi sana baada ya kuwa bingwa wa mchezo wa pool table. Halima ameleta wali, maharage na kipande cha samaki wa kukaangwa. Macho ya Texio alikuwa ametoa kwenye upinde wa nguo aliyokuwa amevaa Halima siku hiyo, Wakati anataka kuondoka alimdaka na kumuuliza swali. Niliunguza kwa bahati mbaya wakati nikiwa napiga pasi. Nilivaa hivyo kwa sababu nguo yangu bado mpya. Halima aliongea kwa anatazama dali lake eneo ambalo pasi ilikuwa imeunguza. Jibu lake likawa limemfanya Texo kutabasamu kisha akamuomba asogee amwambie kitu. Kesho jioni sitakwenda mazoezini. Wewe njoo nyumbani uchukue pesa ukanunue nyingine. Haipendezi kuona unavaa hivi wakati hili vazi sio la gharama sana. Kipenzi hata usijali. Sina vaa na kanga kama hivi. Mtu mpaka aone basi ujue kwamba amenitazama kwa muda mrefu sana. Sijai kukuomba chochote kile. Naomba ukubali hili tu. TXO alikuwa ameendelea kuongea maneno hayo kwa unyenyekevu sana. Waliokuwa ndani walikuwa wanazidi kushangazwa na namna ambavyo TXO alikuwa anaongea na Halima. Mwanamke ambaye hakuna mwanaume ambaye alikuwa anaingia humo ndani na akawa na muda naye. Sawa, nitakuja mara moja. Si bado unakaa pale pale nilipokuwa nimekuletea chakula siku ile? Ndio, ni pale pale. Ukifika gonga mlango, yeyote yule atakayekuwa ametoka mwambie kwamba umekuja kwa Gerald. Watakuruhusu tu ingie ndani na watakuonesha upande ninaoishi mimi. Sawa, asante sana. Na Mungu akubariki kipenzi chetu. Halima alikuwa ameongea kwa sauti hali ilikuwa imepeleka Mama Chiku kumpiga jicho kali sana. Halima analijua hilo, alijua hilo muda mrefu tu, hivyo hakushangazwa na jicho la mama huyo. Aliondoka eneo hilo na kumwacha TXO akiwa anazungumza na vijana wenzake. Kwani nyinyi wenzetu ndo mmeumbwa umbwa vipi yani? Unajua mimi nikiwa na laki tu kwenye simu, hata kazi sifanyi. Na lala we nikihisi njaa tunaenda zangu kula kidali cha kuku huko na viazi vichache sana. Yaani kaka umepiga mamilioni juzi tu hapa afu leo hii hapa upo hapa unakula na sisi. We kabila gani ndugu yangu? Huyo hawezi kuwa kabila la nchi bana. Nchi hatunaga watu wenye uwezo wa kufikia ngazi kama hii kwa ubairi. Huyu mtu ni kiboko sana ise. Yaani kashinda milioni 33 alafu leo hii yupo hapa na sisi anakula wali wa shilingi 2000. Mimi ni hapa hapa jamani. Kilichotofautiana ni kwamba mimi nina nidhamu kubwa sana ya pesa. Miezi miwili nyuma nilikuwa sina pa kulala. Nilikuwa na eneo tu la kujiegesha ili usiku upite. Niambie leo hii niwe nimesahau maumivu yale na nianze kuanza kutumbua tu pesa. Vijana wa siku hizi bwana, ubaili ndio mmeamua kuupa jina nidhamu ya pesa nyie. Mnasahau kama kuishi ni mara moja tu. Leo ukidondoka hapo, hizo pesa si watafaidi tu watu wa benki hao. Hasa kama unaishi na mawazo ya kudondoka sasa hivi, kutakuwa hakuna haja wewe kuumbwa binadamu. Ungeumbwa ndege tu alafu hiyo roho yako angepewa hata mchwa huko, aje ajenge taifa na kujiwekea malengo ya kesho. Watu waliangua vicheko humo ndani. Kijana aliyejibiwa hivyo aliamua kukaa kimya. Ila kwa kuwa mmenisema, naomba na mimi niwalipie nyie wote hapa mliokula hapa ndani. TXO aliwaambia watu wote humo ndani na kusababisha watu washangilie. Siku ikawa nzuri sana kwa Machiku. Hakupata tabu ya kuwadai wateja wake. Pesa ya wote waliokuwa wamekula humo ndani muda huo ilitoka mfukoni kwa TXO. Saa 6 kasoro dakika 7 TXO alikuwa ametoka kwenye mgahawa huu, huku Halima akiwa anamtizama tu kupitia dirishani. Miaka mitatu aliyokuwa ameishi kwenye mtaa huo wa Kwazume ilimfanya kuishi kwa kuamini kwamba mtaa huo upo salama na anaweza kutembea muda wote ule. Usiku huo haukuwa kama ambavyo alikuwa amezoea mtaa huo. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekuja kwa ajili yake. Alipotoka kwenye mgahawa huo na kukatiza nyumba mbili tu, alikuwa amehisi kama kuna mtu ambaye alikuwa anamfuata nyuma. Kwa uwezo aliokuwa nao hakutaka hata kuwa na wasiwasi juu ya mtu huyo. Aligeuka zaidi mara mbili lakini hakuona mtu. Kasi ya mtu kumfuata kila alipokuwa anageuka ilikuwa ni kubwa, kwani alikuwa anasikia mpaka mchakacho wa hatua zake. Aligeuka nyuma kwa kasi kutazama, hakuona mtu. Alipogeuka ili kuendelea, alishangaa kuona mtu yuko mbele yake. Mwanaume mrefu na mwenye mwili mpana, kifua chake kimevimba na kilionekana wazi kutokana na kutofunga shati la suti yake. TXO amemtazama mtu huyo kwa umakini mkubwa sana huku akirudi nyuma taratibu. Akarudi nyuma hatua mbili, akamsikia mtu anajikoza hapo nyuma. Umekuwa tajiri siku hizi. Unalipa mpaka bili ya watu wote unapokuwa unaenda. Mtu ambaye alikuwa amesimama nyuma yake alikuwa ameongea kwa sauti nzito ambayo ilikuwa imemshtua sana TXO. Mtu huyo alijikooza kuweka koo lake sawa. TXO aliingiwa na woga baada ya kuona mtoto ametokea kwenye kichochoro kingine kidogo zaidi. Mawazo alikuwa ameanza kumjia kusubiri watu wengi zaidi, hakujua kwamba wapo wangapi watu hao. Namna walivyokuwa wanatembea ndio ilimshtua zaidi. Wote walitembea bila visigino vyao kugusa chini. Samahani sana kama kitendo cha kuwalipia wale watu cha Hakumaliza kauli yake, alikuwa amepigwa teki kali sana mbavuni. TXO amepesuka, akajitahidi asiende chini lakini akashindwa. Wenge la kupigwa pigo hilo kali mbavuni likali limemnyima nguvu magoti yake. Akaenda chini akibilingika mara mbili.
Alitaka kunyanyuka hapo chini akawa ametulizwa kwa kupigwa ngumi kali sana kifuani. Watu walikuwa na nguvu na mapigo yao yalikuwa ni makali kweli kweli. Ngumi ile amepigwa kifuani kama imemfanya kujibamiza chini. Kama ingelikuwa ni sakafu basi kichwa chake kingelikuwa kipo kwenye hali mbaya sana. TXO alikuwa amepata maumivu makali kisogoni. Alima meno yake kwa anatazama watu hao. Ah, nyanyuka ujitetee. Taarifa zako tunazo, wewe ni mpiganaji mzuri sana. Nyanyuka haraka sana kijana, kabla hatuja kuvunja mikono yako ukashindwa hata kucheza protebo. Mmoja kati ya watu hao alikuwa ameongea kwa akiwa anawasha sigara. TXO chini alikuwa akitikisa kichwa chake ili kuweza kuwaona vizuri watu hao. Ngumi aliyopiga kifuani ilikuwa imemfanya kuhisi maumivu makali sana. Kwa tabu sana akampeleka mkono wake kifuani. Watu hao walimcheka. Mkono ulikuwa unatetemeka kutokana na maumivu ya mbavu, kifua na kisogoni. Nyanyuka, la sivyo utaishia pabaya sana kenge wewe. Kuso aliongea na kumpiga tumboni kama anabutua mpira. TXO aliburuzika kwenye vumbi na nguzo ya umeme ndio imemzuia kuburuzika zaidi. Alijigonga hapo mgongo. Ai! TXO alipiga kelele za maumivu makali sana alikuwa ameyapata mgongoni. Kelele hizo zikawa zimewafanya watu hao waliokuwa wanakuja upande wa kichoro hicho kurudi walikokuwa wametoka. Walihisi kwamba mtu huyo alikuwa amekabwa na wahuni, hivyo na wao pia hawakutaka kujichanganya kwenye jambo hilo. Huyu mtu ni laini sana ise. Mimi kumpiga mpaka nahisi huruma ise. Lero aliwaambia wenzake ambao walikuwa wameishia kumcheka TXO ambaye alikuwa anagaragara chini kama mtoto mdogo huku akiwa ameshikilia tumbo lake. Hizi kazi wakati mwingine zinatia matatani sana. Mtoto wa watu mzuri kama huyu kumpa adhabu kama hii hapa si laana hizi. Gawa alikuwa ameongea kwa akiwa anamfuata TXO chini alipokuwa anagaragara huku akiwa anagumia kwa maumivu. Umaarufu wako unaletwa na nini kijana wangu? Je, kuna mtu yuko nyuma yako? Au ndo ule umaarufu wa nguvu za giza? Gawa alimuuliza TXO, maumivu aliyokuwa nayo alishindwa kabisa kujibu chochote kile. Alitikisa kichwa kuitikia maswali mawili kwa jibu moja. Sasa wewe ni TXO gani hujui hata kurusha ngumi? Mwenye ile jina akikusikia huko aliko si anaweza hata kufufuka na kuja kukuchapa vibao wewe? Mtu unapewa jina la kiumbe hatari namna hiyo alafu unakuwa mlaini namna hii. Kuanzia leo usikubali watu wakuite TXO. Kataa kabisa. Hilo jina linaweza kukuchukua uhai wako mapema sana kuliko hata wakati wa muda wako. Alimwambia TXO huku akiwa anamwekea pini kwenye mfuko wake wa bukta aliyokuwa amevaa. Galiinuka alipokuwa amechuchumaa na kurudi walipokuwa wamesimama wenzake. Wote walijihakikishia kwamba TXO hakuwa na anachokijua juu ya umaarufu wake. Waliondoka na kumwacha TXO akiwa hapo chini ametulia tuli. Ilipita nusu saa tu ndipo TXO akawa ameinuka chini alipokuwa amelala. Maumivu makali kwenye kifua chake alimfanya kutema damu. Alitembea akitema damu huku akiwa anayumba yumba njia nzima kurudi nyumbani. Alipita kwenye njia ya kiza ili watu wasimuone. Alifika mpaka kwenye nyumba aliyokuwa amepanga. Chumbani palikuwa mbali sana. Alijaza chini sebuleni na kujinyosha hapo hapo. Alijikoza mara mbili kisha alitabasamu kuona amefanikiwa kubaki hai kutoka kwenye mikono ya watu hatari sana. Usingizi ulimpitia baada ya saa moja. Akalala usingizi mzito. Mvua ilikuwa kubwa kwenye mtaa wa San Kariharie. Kiza kilikuwa kinene kwa sababu ya mawingu mazito ya mvua. Gari dogo jeusi lisilokuwa na namba za usajili lilifika nje ya ghorofa refu ambayo ni makazi ya watu wengi sana. Aliyekuwa ndani ya gari hilo alikuwa ametumia dakika 5 kujiandaa kutoka. Raba nyeusi ikifuata jinsi ya rangi, hivyo vilikuwa ni vya kwanza kuonekanika vikiwa vinagusa ardhi baada ya aliyekuwa yuko ndani ya gari kufungua mlango. Alishuka binti mrembo sana. Hakupaka vya kupaka usoni wala hakuwa amesuka nywele kwa kuunganisha na zisizokuwa za kwake. Alibana nywele zake vizuri sana. Kofia aliyokuwa amevaa ilikuwa imeficha sura yake kwa kiasi kikubwa, ila aliweza kuonekanika kuwa alikuwa ni Lionela ndiye alikuwa ameshuka kwenye gari hilo. Kwa mwendo haraka alikuwa ameingia ndani ya jengo hilo. Lifti ikampeleka mpaka ghorofa ya 14. Maelezo ya nyumba aliyokuwa anaenda ndani ya ghorofa hiyo yalikuwa kwenye simu ambayo ilikuwa iko mkononi mwake. Baada ya kusogea taratibu akahesabu vyumba. Alifikia mlango ambao aligonga na kusubiri. Zilipita dakika 10 akiwa amesimama hapo. Alisogea ili kugonga tena, lakini kabla mkono wake haujafika kwenye mlango, mlango ulifunguliwa. Mbele yake alisimama mwanamke mfupi mnene ambaye alikuwa amevaa nikabu. Lionela akatabasamu na mwanamke akamkaribisha ndani. Baada ya Lionela kuingia, mama huyo alitoka nje kutazama kama kuna mtu ambaye alikuwa yuko nyuma ya binti alikuwa ameingia nyumbani kwake. Alisubiri tena kwa dakika 10 ndipo alipokuwa ameingia ndani. Lionela alikuwa bado amesimama. Mama huyo alimuonesha pa kukaa. Alienda kufunika dirisha kwa pazia zito.
Kisha kaenda kufunga chumba cha watoto wake kwa funguo kabisa, na chini ya mlango huo akaweka nguo nzito. Ni mimi ambaye tumewasiliana kwa muda mrefu, pole sana matatizo. Leonela kama ameongea kwa upole sana huku akiwa anatoa bahasha iliyokuwa na kiasi cha pesa ndani yake. Mama huyo alipokea na kuweka chini ya sofa alilokuwa amekalia. Baada ya bahasha hiyo alikuwa amevua nikabu aliyokuwa ameivaa. Walionana sasa ana kwa ana. Nilishapoa kuhusu matatizo yangu. Maisha yanaendelea hivi sasa, japo sijawahi kusahau yaliyokuwa yamemkuta mume wangu. Pole sana, pole sana mama. Siku ya Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2076, mwili wa Deogratias Mbilinyi, mume wangu, uliokotwa nje ya duka lake. Mauaji yake yalitekelezwa na vijana wawili ambao walifika muda ambao alikuwa anafunga duka ili kurejea nyumbani. Walimpiga risasi nyingi sana mgongoni mpaka alipokuwa amekwenda chini. Vijana wawili waliokuwa kwenye pikipiki waliacha alama ya pini kwenye kichwa cha mfanyabiashara huyo. Licha ya wauaji kuacha ushahidi kwenye mwili wa mume wangu mpaka leo hii miaka zaidi ya 6, na watu hao hawajapatikana. Sio mume wangu pekee ambaye amekutwa akiwa na pini hiyo mdomoni. Mwanasiasa Julius Viduka ambaye alikuwa anachipukia kwa kasi alikutwa amekufa ndani ya begi lililokuwa limewekwa sebuleni kwake. Kifo cha kushangaza sana, na yeye pia alikuwa amekutwa na pini mdomoni mwake. Wewe bado ni binti mdogo sana. Nadhani ni kubwa kushinda umri wako na uwezo wako pia. Rudi nyumbani mwa kufundisha kupika kabla hujapata mwanaume wa maisha yako. Wanaofanya hivyo watakuwa wanatoka ndani kabisa ya serikali. Hivyo usipoteze muda wako kuwatafuta watu kama hao. Kama watu wataendelea kuwaogopa hawa watu, ina maana kwamba haya wanayofanya yatakuwa hayana ukomo. Huu ni uvunjifu wa haki za binadamu wazi wazi kabisa. Jeshi la polisi linaonyesha udhaifu mkubwa sana kwenye kulinda watu wake. Mimi ni mwanamke mtu mzima kuliko wewe. Binti yangu wa kwanza anakaribia umri wako wewe. Na kusihi nenda nyumbani upate hata watoto wao wawili ndio jaribu hili jambo. Nitalifanya hili kwanza, alafu baada ya hapo ndipo nitatafuta familia. Nashukuru kwa maelekezo yako, nitarudi tena wakati mwingine. Leonela aliinuka alipokuwa safari yake kuja kwenye nyumba hiyo ilikuwa ni kuthibitisha kama kuna waanga wa kundi la Want. Mama huyo alifungua mlango na binti huyo akawa ameondoka kwa mwendo wa haraka sana. Lifti ikamshusha mpaka chini, alitoka kwenye gorofa hilo. Alipotupa macho kwenye gari yake alikuwa ameona vijana wawili ambao walikuwa wamevaa majaketi ya mvua ambayo yaliwafunika mpaka vichwa vyao. Nyuma ya kiuno chake kulikuwa kuna kisu kirefu, alikichomoa hicho kisu na kuikamata mkononi, akikizungusha mara mbili wakati mabwana hao wakiwa wanamtizama. Hakutaka kutembea, aliwajia kwa kasi na wao walikuwa wapo wakiwa wanamgoja yeye. Leonela alikuja hovyo akawa amechukua teke kali la kifua likamtupa mpaka kwenye maji ya mvua. Jamaa alikuja akiwa anataka kutoa na goti kwenye tumbo la binti huyo. Leonela alijigeuza upande wa kushoto kisha kama amenyanyuka na kuzungusha miguu yake. Alijisukuma kwa mgongo akasimama kwa ukakamavu sana. Alikuja jamaa kama ametupa ngumi kwa kasi, lakini zote zilishia hewa. Alihisi kitu kimepenya kwenye mbavu upande wa kushoto. Kitu hiko chenye ncha kali kikapenya kwenye mgongo wake na kisha kikapenya kwenye shingo yake. Jamaa alibaki amesimama wakati Leonela akiwa amemtoboa toboa na kisu. Kasi Leonela kumtoboa mtu huyo ilimfanya mwenzake kunyoosha mikono juu kwa anarudi nyuma. Mnataka nini mbwa nyie? Nakuuliza mnataka nini? Leonela akamuuliza kwa sauti ya ukali sana. Kijana huyo ambaye alikuwa amesimama akiwa amenyoosha mikono juu alimwambia Leonela ujumbe wake ulikuwa uko ndani ya gari. Leonela alijaribu kumsogelea kijana huyo, kijana akatimua mbio. Chini alibaki yule alikuwa amemtoboa toboa na kisu chake. Alimfunua nyuma ya shingo yake, alikutana na neno la 185. Alimwacha hapo chini akiendelea kuvuja damu nyingi sana. Aliingia ndani ya gari lake ili kuona kuna ujumbe gani walikuwa wameletea watu hao. Swali, je, ni ujumbe gani walikuwa wameletea watu hawa? Endelea kubaki nami katika sehemu ya pili, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wa Mwisho wa Tatu, Watatu wa Mwisho, iliyotungwa na mtaalamu George Daktari CR na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya pili ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu. Ndani ya gari lake Leonela kulikuwa kuna tablet ambayo ilikuwa imewekwa hapo ikiwa iko hewani kwenye simu ya video. Hakutaka kuongea na simu hiyo. Alichokifanya ilikuwa ni kuitupa chini kisha likanyaga kwa nguvu kwenye kioo. Kioo kilivilia wino na mawasiliano yakawa yamekatika hapo hapo. Alisonya kwa nguvu kisha akamebamiza mlango wa gari lake. Nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimeloa tope na hilo ndilo ambalo lilikuwa limempa hasira kali sana. Alivua sasa alikuwa amevaa kisha kalikamua na kulikunguta kwa nguvu. Alishindwa kuvua shati akiwa yuko hapo nje. Alitambua kwamba kulikuwa kuna watu walikuwa wanamtizama licha usiku mnene. Aliingia ndani ya gari lake na kuondoka kwa mwendo wa haraka.
Waliokuwa wameshuhudia tukio hilo walibaki na maswali mengi sana kichwani mwao. Zilipita dakika 5, eneo lote likawa lipo na ukimya. Mvua kubwa ilikuwa imeanza tena kunyesha. Christopher Butila hakuwa mbali na eneo hilo wakati tukio la vijana wawili walipojaribu kumshambulia Leonela. Alikuwa kwenye gari mita 20 kutoka tukio hilo lilipokuwa limetokea. Alimuona vizuri Leonela jinsi alivyokuwa amemtoboa toboa kijana wake. Baada ya kuondoka, alishuka kwenye gari, walinzi wake wakawa wamemzunguka kama kawaida. Alisogea mpaka alipokuwa kijana ambaye bado mwili wake ulikuwa unavuja damu. Alionekana kuhema kwa tabu sana. Moja ya visu alivyokuwa amechoma kilipita sehemu mbaya kwenye mwili wake. Mbebeni akapatiwa matibabu haraka sana. Christopher Butila aliwaambia vijana wake ambao walitikia amri hiyo haraka kabla hata mtu huyo hajamaliza kuzungumza. Walimbeba mpaka kwenye gari na kuondoka naye muda huo huo. Zilipita dakika 2 tu gari nyingine nyeusi ikawa imefika hapo. Alishuka kwenye gari hiyo na kusogea haraka alipokuwa amesimama kiongozi wake. Nimeitikia wito kiongozi. Yule binti nimemwona tena leo na jinsi alivyo wazibu vijana wangu. Ananikumbusha sana binti yangu Mayera. Ni kama huyu alikuwa amezaliwa kuja kuchukua nafasi yake. Tafadhali kiongozi, usifike kwenye kumfananisha Mayera na huyo mtoto. Huyu bado ni binti mdogo sana ambaye uwezo wake sio wa kumshtua mtu. Mimi nimeona watu wawili, hivyo nikubalie mimi kwamba hiki ninachokisema ni sahihi kabisa. Ni muda mrefu umepita sijawahi kushuhudia mtoto wa kike ana kasi na uwezo wa kushambulia namna ile. Kijana mmoja hapa ametobolewa na kitu chenye ncha kali zaidi ya mara 6 ndani ya sekunde 20 tu. Huyo mtu namuonaje? Mayera alikuwa na uwezo ambao wanaume wengi hatuna. Sidhani kama huyo anaweza kuvaa viatu vyake. Mimi nimeridhishwa na uwezo wake. Nitaenda kumshawishi mwenyewe kujiunga na upande wetu. Nenda ukaandae nafasi kwa ajili yake. Baada ya wiki moja pekee atakuwa yuko upande wetu. Sawa kiongozi. Akarudi kwenye gari akiwa ameloa sana. Alisimama kwenye mvua kubwa muda wote huo. Aliwasha gari na kuondoka eneo hilo. Christopher Butila alibaki akiwa amesimama hapo akiwa anajiuliza ni mbinu gani ataitumia kumpata binti ajiunge na upande wake. Uwezo wa Leonela kwenye udukuzi ulikuwa sio wa kutia mashaka. Uwezo wake kujilinda na kushambulia haukuhitaji amuone mara ya pili tena au mara tatu ili kuweza kujiridhisha. Christopher Butila alikuwa anamtaka sana binti ya upande wake achukue nafasi ya binti yake aliyekuwa anaitwa Mayera ambaye alishafariki dunia. Upande mwingine wa simulizi. Oya, nasikia jana yule jamaa yetu amechapika balaa. Kakutana na wahuni hao, wamemshushia dozi kubwa mpaka kazidiwa. Ah, yule kajichanganya ise. Kujikuta ujuaji mwingi ndo mambo yenyewe kama haya ise. Yule sikavuta mpunga mrefu kwenye ile mashindano. Alafu juzi kati hapo nasikia kashinda ndinga ise. Basi wazee wenyewe nasikia wamemtimbia wakati anatoka kwa mama Chiku pale. Wakambana atoe mpunga. Ubishi ubishi si akasema kwamba ana kitu. Basi hapo wamemshushia kipigo kimoja kizito sana yani. Yaani yule alikuwa anakufa yule. Anaacha gari lake bado jipya. Sema nini mwanangu? Yule jamaa sio kumsema vibaya namna hii. Jamaa yupo pisi sana isema najua. Ah, wewe nini wewe na wewe? Kama yuko pisi mbona haji kujichanganya na sisi hapa? Juzi juzi hapo katoka kuwapiga madogo kama hujui hivi. Kawavunja vunja balaa. Au wewe hujui kama wale madogo wamepigwa pale baa juzi pale nini kwa wapiga wa jamaa. Lakini sasa madogo zenu wao na wenyewe wanatakiwa kufanya kazi sasa. Sio wanakuwa wanafanya uhuni na kupora tu watu. Wanakuwa na wakera watu bana. Da, sema nini tupigwe na zileta pale usio kabisa yani. Au na umepokea pesa zake nini? Ah, mimi nawachana ukweli wanangu. Sisi mablo hatukabi watu hapa mtaani. Madogo zenu wamekosa nidhamu, wanaanza kuwachomoa chomoa tu watu huko. Ipo siku watakatishwa. Hebu piga chini kwanza tumsikilize mtoto Halima hapa. Palikuwa ni kijiweni kwa Masela wa mtaani alipokuwa anaishi TXO. Habari za kijana huyo kushushiwa kipigo kizito usiku uliopita zilikuwa zimeshaenea mtaa mzima. Wapo waliokuwa wanamuonea huruma na wapo ambao walikuwa wanafurahi sana, hasa wazazi na ndugu wa madogo wale ambao walikuwa wamepigwa na TXO walipokuwa wameenda kufanya uporaji pale ba. Halima alipewa ahadi ya kupewa pesa kwa ajili ya kununua dera kutokana na TXO alikuwa ameona dera lake usiku wa jana lilikuwa limeungua. Leo alikuwa amekuja mtaani hapo akiwa ameisahau ahadi hiyo, na alichokuwa anataka ni kumuona tu mwanaume huyo kama bado ni mzima. Kutokana na TXO kuhama alipokuwa anaishi mara ya kwanza, watu wengi hawakujua nyumba aliyokuwa amehamia. Ili kufika ilitakiwa kuulizia kwenye vijiwe vya vijana kama hawa ambao walikuwa wanalijua kila ambalo jambo linatokea mtaani. Samahani Luki, tunaweza kuzungumza pembeni mara moja?
Halima alimwambia kijana huyo, na hapo Luki akawa ameona amejizolea ujiko kuitwa pembeni na mtoto wa kike huyo. Wenzake walikuwa wamemtania kwa kumpa kila laheri kwenye mazungumzo hayo ambaye hakuhitaji masikio ya watu wengi bali wa wawili tu. Luki, samahani sana kwa kukutoa pale. Nina shida Luki ambayo naamini unaweza kunisaidia kabisa. Halima alikuwa ameongea kwa amemshika mkono Luki ambaye tayari alikuwa ameshaingiwa na wasiwasi. Uoga wa kuombwa pesa ndio ambao ulikuwa umeanza kutikisa kuta za moyo wa kijana huyo. Alikuwa anahisi hapa anapigwa kilungu na pesa pekee aliyokuwa nayo kwenye mfuko wake ilikuwa ni sarafu ya shilingi 500. Na kusikiliza kimwana. Yaani hapa upo na mimi Luki. Vijana wote mtaa wananifahamu kwamba mimi ndio kimbilio la shida za wanawake wote hapa mtaani. Mimi kama mti wa mwembe. Nakata kiu na njaa pia. Wewe sema tu una shida gani? Usiogope. Luki alikuwa ameongea kwa anaweka mkono wake juu ya mkono wa Halima ambaye alikuwa amefurahi kusikia maneno ya kijana huyo. Maneno ya Luki zilikuwa ni nyavu tu. Kinywa chake kilikuwa kimejaa gundi licha ya mfuko wake ulikuwa ni mtupu. Luki, nimepata taarifa kuwa Gerard amepigwa sana jana usiku. Naomba kujua kama taarifa hizo ni za kweli. Ni kweli amepigwa sana na watu watatu hivi ambao walikuwa wamemvamia muda ule ametoka kule kula pale kwenu pale. Luki alijibu haraka sana huku anashusha pumzi taratibu baada ya kugundua kwamba kesi ya binti huyo haihusishi pesa. Sawa, naomba kujua ni wapi anapoishi. Pale nilipokuwa na kamera ya kwanza nimeambiwa amehama. Halima alikuwa ameongea kiupole kwa anamtazama usoni Luki ambaye alikuepesha macho yake asigongane na binti huyo. Asa kama lilo singekuwa umeshasema pale pale, sasa hivi tukashafika muda mrefu tu. Nilikuwa nahitaji usili kwenye hili jambo. Si unajua namna jinsi Mama Chiku anavyokasirika kuniona nikienda kwa Gerard. He, ni ajabu sasa. Anakasirika nini? Kwa ninavyoona, yeye anatamani Gerard awe karibu na mwanae. Ila binti yake yule, unamuona jinsi namna alivyo na kiburi. Kiburi ni moshi kwenye mwili wa mwanamke na mwanaume ni kama nzi. Anaweza kuvutiwa mpaka na harufu ya mavi ila hawezi kuvutiwa na harufu ya moshi wa nyama inayoungua. Amanaka sasa nataka akili kuelewa. Sina la kuongea hapo. Twende tu kwa huyu kijana hapo tukamwona anaendeleaje. Luki aliongoza njia na Halima alikuwa anamfuata nyuma taratibu. Walikatiza nyumba mbili tatu. Baada hapo kulikuwa na nyumba yenye geti jekundu. Kwenye nyumba hiyo ndipo alipokuwa amehamia TXO. Ilikuwa ni nyumba kubwa ya kupanga ambayo ilikuwa na pande mbili. Upande mmoja alikuwa amepanga Dr. Matias na familia yake. Upande huu wa pili alipanga TXO ambaye alikuwa anaishi peke yake. Ruki alijivika ujasiri akasukuma geti taratibu na lilikuwa liko wazi. Kwa pamoja akawa ameingia na kuongoza mpaka mlangoni mwa upande ambao alikuwa anaishi mchezaji huyo. Palikuwa kimya sana. Wakati Luki anataka kupeleka mkono gonga mlango, mlango ulifunguliwa na mbele yao TXO alikuwa amevaa taulo tu, alikuwa amejifunga kiunoni. Kifua chake kilichokuwa kimegana kugawanyika kwa mazoezi kilimfanya Halima kufunika macho. Wewe mwanaume, mbona kutokea ukiwa hivyo? Halima alikuwa ameuliza kwa anageukia upande mwingine asimtazame TXO. Luki alimeza mate kisha alikataa kuingia ndani. Alisema kwamba alimleta Halima hivyo yeye anaondoka. TXO alitikisa kichwa na kumsindikiza kwa macho Luki alikuwa ameishia getini. Wewe binti, hebu ingia ndani. Acha kunigizia maisha hapa. TXO alikuwa ameongea kwa kumshushua Halima ambaye alikuwa amehisi aibu kuambiwa anaigiza kama hajawahi kuona alichokuwa anakiona. Aliingia ndani na kukaa kwenye sofa. TXO alimwacha binti pale sebuleni na kwenda moja kwa moja chumbani. Baada ya dakika tatu akarudi akiwa amevaa shati lakini taulo bado lilikuwepo kiunoni mwake. Mkononi alikuwa na kiasi cha pesa, alimkabidhi Halima ambaye alishangaa pesa yote hiyo akanunua dera. Nimeambiwa jana ulivamiwa na kupigwa sana, mbona leo upo salama namna hii? Halima alimuuliza TXO huku pesa zake zifikia kwenye kifua chake. TXO alikuwa amefikiria kwa sekunde chache kisha kama amepata cha kumjibu. Ni kweli, lakini nimeshatibiwa na daktari ambaye ni jirani yangu hapo. Hivyo naendelea vizuri tu. Kwa nini hukuwapa pesa? Ukahatarisha maisha yako? Ni watu ambao walikuwa wamekuja kuchunguza tu kitu tofauti kabisa. Nilivyogundua mapema ndio ikawa pona yangu. Bila kuwagundua mapema maisha yangu yalikuwa kwa hatarini sana. Wangegundua kitu walichotaka ninacho, basi wasingeniacha hai. Kitu gani hicho? Mbona kama unanitisha naye? Asiwezi kuambia kwa sababu kwenye hilo siwezi kumwamini mtu yote yule. Ila nashukuru Mungu kwamba nilitangulia mimi kuweza kuwagundua kabla hawajanigundua mimi. Gerard, usijiingize kwenye mambo mabaya. Maisha hayataki ubadilike sana Mungu anapokuwa anakupa kipato. Haujui lisemalo. Kama ungelikuwa unajua japo kwa uchache tu hata usingesemayo. Unaweza kwenda. Mimi natoka kwenda kwenye usaili wa mashindano ya Afrika Mashariki. Jackson alimwambia Halima. Binti aliinuka alipokuwa amekaa na kumshukuru sana kijana huyo. Kimemara alijisemea kwamba angelikuwa mwingine hapa, angenishikashika na mzigo angetaka kisa pesa yake. Ila huyu kijana ametoa pesa yake na hajanigusa popote pale. Halima alitoka na kwenda zake. Texo alimalizia kujiandaa na kwenda kwenye usaili wa mashindano ya Afrika Mashariki.
Tukitoka hapo twende upande mwingine wa simulizi yetu. Baada ya miezi miwili toka alipokuwa ametangaza kustaafu kuandika riwaya, Macmillan Connett alifungua darasa la kuwafundisha waandishi wachanga namna nzuri ya kuishi kama mwandishi na kuifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Darasa lilikuwa na watu 30 kwa wiki ya kwanza, kisha watu 60 kwa wiki ya pili, watu 90 kwa wiki ya tatu na ya mwisho. Macmillan Connett alifanya kazi hiyo kwa kujitoa tu kwa moyo mmoja na bila kutaka malipo hata ya senti 5. Maisha ya ujana na changamoto kubwa sana matumizi ya muda. Hivyo ikiwa kama mwandishi unatakiwa kuwa makini sana matumizi ya muda wako. Niseme uongo, mimi sijawahi kuishi maisha ya kipato cha chini, ila najua tabia ambazo zinafanywa na watu wa daraja hilo. Ukiwa kama mwandishi uliyetokea kwenye daraja la maisha la watu wa kipato cha chini, basi jambo la kwanza kabisa ni kuachana na tabia ya kupuuzia vitu muhimu. Kwa mfano, umetoka darasani na rudi zako nyumbani. Unasimama sehemu kutazama movie inaonyeshwa kwenye TV ya muuza CD. Ukisimama pote kama dakika 30, tayari umeshapoteza 1 ya 48 ya muda wa siku nzima. Ukisimama saa moja, tayari ni 2 hiyo. Kama movie ina masaa mawili, basi ni 4 hiyo. Usisahau umesimama hapo, kama mwili hauna mazoezi kurudi nyumbani lazima utazidisha tu muda wa kulala kwa sababu ya ule muda ambao umesimama. Nisiongee sana, niende kwenye kazi yangu ambayo nataka niwape nyie ambao ni kitalu changu cha kwanza kabisa. Nataka kila mmoja aandike riwaya ambayo itamhusu mzee mmoja tajiri. Mzee huyu anatumia vibaya pesa zake kwa kuwaharibu vijana wa kiume kwa kisingizio kwamba anawasaidia. Mzee huyo ana kundi la watu ambao wanamtafutia vijana ambao wanaishi kwenye maisha magumu sana. Vijana wanapelekwa kwa mzee huyo, kisha anachokifanya ni kuwapa mkataba ambao una masharti magumu sana. Mkataba huu una masharti ya kwamba atafanya naye mapenzi kwa kumwingilia kinyume na maumbile, kisha kijana huyo atapewa bajaji ili ikamkomboe kimaisha. Kisa hiki kimoja nataka kizae visa vingi sana humo ndani. Msisahau, mshindi wa wiki ya kwanza anaondoka na milioni 5. Pia anapata 65% ya mauzo ya riwaya yake atakayokuwa ameandika kutoka kwenye kisa hiki. Niwatakie siku njema. Kila la heri kwenye miezi mitatu ya kuandika hiki kisa. Macmillan Connett alikuwa amemaliza na kukusanya kilichokuwa chake juu ya meza. Aliwacha vijana wake na kisa kigumu sana. Milioni 5 ilikuwa mbele yao kwa atakayeweza kutoa riwaya kali zaidi kutoka kwenye kisa hicho. Macmillan Connett alipokuwa ametoka ndani ya darasa hilo, alienda ofisini kwake. Mkewe alikuwa amekaa kwenye kiti akitazama nje kupitia dirisha kubwa la ofisi hiyo. Ujauzito aliokuwa nao ulikuwa ni wa kungoja siku tu. Aligeuka kumtazama mumewe ambaye alikuwa anajifuta jasho baada ya kutoka darasani. Unahisi kuna ambaye ataandika kama unavyotaka wewe? Kwenye vichwa 30 hapawezi kupatikana wa kuweza kufanana na mimi kwa 100%. Ila yupo ambaye ataandika kwa 90%. Huyo tutamhesabu kama mshindi. Kuna mgeni wako yuko mapokezi hapo chini. Anakusubiri kwa zaidi ya masaa 3 hivi sasa. Nadhani kwamba unaweza kwenda kumuona kisha turejee nyumbani. Leo nimechoka sana. Mke aliongea kwa kiinuka kwenye kiti akachukua koti na kumvalisha mumewe. Macmillan Connett alikuwa ametoka kwenye ofisi yake kwa mwendo wa haraka sana. Alitamani kujua ni nani mgeni huyo ambaye alikuwa amemsubiri kwa masaa 3. Sawa. Macmillan Connett alikuwa ameshuka kwenye ngazi haraka haraka na kufika mapokezi. Macho yake yalitoa kwa mtu ambaye alikuwa anasoma kitabu ametulia kimya. Kitabu hicho cha hadithi kilikuwa kimeteka mawazo yake na kumfanya ashindwe kumuona mwandishi huyo kama alikuwa amefika hapo. Kwa unyenyekevu Macmillan Connett akamsalimia mtu huyo. Mheshimiwa, sikujua kama ni wewe ulikuwa umekuja hapa. Nisamehe sana kwa kuchelewa kwangu. Macmillan Connett akawa ameongea kwa kana kutanisha mikono yake. Mgeni huyo alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko yeye, hivyo kumweka hapo kwa zaidi ya masaa 3 ilionekana sio heshima. Nimependa namna ambavyo unawahudumia watu kwa usawa bila kujali majina, vyeo, mali na hata umaarufu wao. Nikupongeze kwa kuyaishi maneno yako mwenyewe. Usinipongeze kwa hilo kwa sababu kuna muda mwingine naingia kwenye mzozo na watu. Najua kuna watu wasioelewa, ila mimi nimeona ni jambo ambalo napaswa kupongezwa. Asante sana kiongozi, karibu sana, naweza kusikiliza sasa. Nimekuja, nataka nakala ya vitabu vyako, lakini pia nataka kuzungumza nawe kwa ufupi sana. Basi tunaweza kwenda tu kwenye chumba chenye faragha. Hapa hapata kuweza kutufaa kabisa.
Sawa, hakuna shida. Mgeni wa mwandishi Macmillan Connect alikuwa ni tajiri Robert Idodi. Jamii ilikuwa inamfahamu mzee Robert Idodi kama mfanyabiashara mkubwa sana wa maduka ya madawa makubwa nchini humo. Watu wengi walijua pesa nyingi alikuwa anapata kwenye biashara hiyo, ila kulikuwa na biashara nyingine ambayo alikuwa anaifanya kwa siri, na ndio ilikuwa ni siri ya mafanikio yake makubwa sana. Japo haikuwa wazi, ila wapo watu wachache ambao walikuwa wanafahamu kuhusu tajiri huyo kuwa na mkono kwenye biashara hiyo ambayo iliwaumiza sana vijana. Umestaafu mapema sana kuandika. Haujafikia umri wa uzee. Macho yako bado yana nguvu na hata ubongo wako pia bado una mambo mengi sana ya kuandika kwa ajili ya watu. Sijui ni sababu gani mimi kufanya mpaka umepumzika mapema namna hii. Mzee Robert Idodi alimwambia Macmillan Connect ambaye alikuwa amecheka kidogo, kisha kama amemimina kahawa kwenye kikombe chake kidogo. Alikunywa kwa mikupuo miwili tu kisha akawa amejikoza kwa kuweka koo lake sawa. Watu ndivyo wanavyoniona kwa nje, ila ndani yangu nimechoka sana. Yaani nimechoka kiasi kwamba sina neno sahihi la kuweza kulitumia hapo. Sikutarajia kusikia hilo kutoka kwako. Miaka 40 tu unalia kwamba umechoka. Sasa ukifika umri kama wangu itakuwaje? Mwandishi maisha yake ni tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Mwandishi anaweza kuwa na miaka 40 kama yangu, ila umri wake ukawa ni miaka zaidi ya 90. Kwa sababu anakuwa ameshajifunza maisha mpaka uzeeni. Macmillan Connect ambaye nchi ilimfahamu miaka ya nyuma sana, alikuwa ni mafia mkubwa sana ambaye nyuma ya kazi yake ya uandishi aliongoza kundi kubwa la Black Cotton. Macmillan Connect alisifika sana kwa matumizi yake makubwa ya akili ambayo iliwashangaza watu wengi sana. Majina ya watu waga naumba. Je, wewe kuna kundi ambalo uliongoza labda au ndio ya zamani ni ya zamani tu? Mzee Robert Idodi alimuuliza Macmillan Connect ambaye hakuacha kutabasamu baada ya kuona maswali yanazidi kuongezeka. George Peter Mazinga ambaye ni Macmillan Connect halisi ni babu yangu mimi. Baba yangu alizaliwa kwenye siku za uzee wake. Bibi yangu Angela Kabini wa wale alikuwa ni kama bibi kwa baba yangu mimi, na baba yake alikuwa ni kama babu. Ni basi tu wale watu waliumbwa tofauti sana. Nikisimulia kama mambo ambayo alikuwa ameyafanyaga naogopaga sana. Mimi nikisikia milio ya risasi tu moyo wangu unaenda kasi sana. Hii ni kiashiria tosha kwamba nimeumbwa na roho nyepesi kuliko karatasi. Mimi nikiona mtu amechomwa na kisu na damu zikamtoka, naweza kukosa usingizi hata wiki nzima. Siwezi hata kutazama majeraha makubwa kwa hofu ya kujenga taswira ya vitu hivyo hata ninapokuwa niko mbali navyo. Kama majina yanaumba basi hapa kwangu ameshinda vibaya sana. Yaani hakuna nilichokuwa nimepata kutoka kwake. Da, hii siri ndo naijua leo. Hivyo wewe ni mtoto wa Genesis yule wa Angela, si ndio? Naam, mimi ni mtoto pekee wa Genesis. Ila familia yetu ina siri sana. Nadhani kwa sababu tulikuwa tumeamua kuondoka midomoni mwa watu na ndio maana ikawa hivyo. Ila kila kitu kinarudi kwenye siri yake. Wewe umesharudi midomoni mwa watu. Ulikuwa ni upepo tu. Alafu babu yangu alikuwa ni maarufu sana kufanya mambo ya kishujaa. Mimi nimekuwa maarufu kwa kufurahisha tu watu. Sawa. Baada ya hapo nini kinafuata? Maana usitaki kuniambia kwamba unataka kupumzika kuwa kwenye heka heka ukiwa na umri kama huu. Nahitaji kupumzika, mke wangu ni mjamzito hivyo nahitaji muda ukaa karibu yake. Ana biashara yangu hapa mjini ambayo inafanya vizuri sana. Je, naweza nikakutumia wewe kwenye matangazo? Nitakuwa na ofa nzuri sana mezani kwa ajili yako. Usinichekeshe mheshimiwa. Mimi nikiwa kwenye tangazo la biashara kwa ushawishi gani nilionao? Hata muonekano tu wa kukaa mbele kwenye tangazo sina. Matangazo ya biashara nataka watu wenye mvuto bwana. Mtu mwenye ushawishi anapoonekana kwenye bidhaa. Amina, wewe ndio unayefaa kuweza kuinyanyua biashara yangu. Hapana kiongozi, hata nisiwe na tamaa ya kufika huko. Mimi ni mtu mzima sasa hivi. Kuna kijana yule wa Prutebo anaitwa Gerard, ni mzuri sana kwa wakati huu. Namba zake kwenye mtandao wa deski ni kubwa mno. Nadhani yule angeweza kufaa zaidi kuliko mimi. Nitaleta ofa yangu kesho asubuhi, naomba ujiandae mwanangu. Hili linaweza kuwa ni dili la pesa nyingi zaidi ambazo umewahi kusaini kwenye maisha yako. Uwe na siku njema. Mzee Robert Idodi aliinuka kwenye kiti akajiweka sawa koti la suti yake, kisha kama ametoka na kumwacha Macmillan Connect akiwa anafikiria ni biashara gani hiyo ambayo mzee huyo alikuwa ana mpango ampatie ubalozi kwa mkataba wa pesa nyingi mno. Alitoka kwenye chumba hicho huku akiwa anafunga mlango kwa mwendo haraka, Alienda mpaka mapokezi kisha kama amepandisha ngazi kwenda kwenye ofisi yake. Alimkuta mkewe akiwa amekaa kwenye kiti chake maalum cha matairi, na pia alikuwa anamtizama mzee Robert Idodi. Paji la uso wake lilikuwa limeloa jasho. Macmillan Cornet alikuwa amechukua kitambaa akawa amekiweka kwenye maji na kuja kumfuta mkewe. Huyu mzee sio mtu mzuri. Kwa kumtizama tu anaonekana mtu mweusi sana ndani yake. Hivyo ndivyo inavyokuwa siku zote, hasa inapotokea tajiri anapokuwa mvivu sana kutoa sadaka. Lazima ataonekanika hivyo machoni pa watu. Macho yangu yananichonionyesha hapa ni kizito kidogo. Alikuja kuambia nini? Anataka kunipa mkataba wa pesa nyingi sana, hivyo atatuma watu wake siku ya kesho. Ameferi. Kama alizani utanasa kwenye huo mtego, basi mimi hapa mkiwa nasema huyo mzee amefeli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hana biashara nyingine tofauti ambayo ataweza kukutumia wewe kama sio kamari. Kamari? Yes, ni yeye huyu anamiliki makampuni yote matatu ya kamari makubwa hapa nchini. Kings, 988 Bet na Boga Sports. Yote ni ya kwake. Hivyo atakuhitaji wewe ukanyanyua zaidi biashara. Atakuwa anijui mimi huyu mzee. Hivi mimi ni waku. Kitu kimoja kuhusu watu wenye pesa nyingi, huwa kuna muda akili waga inafanya kazi katika kiwango cha chini sana kutokana na kuzidiwa na mambo mengi. Ndio maana matajiri wengi wanampaka mtu wa kupokea simu kwa ajili yao. Pia wana watu ambao wanachokizungumza kinakuwa kimetoka kwenye vichwa vya watu wengine. Maana yangu mwenyewe hayo nimewahi kuandika mahali japo sikumbuki ni wapi. Macmillan Cornet akawa amefunguliwa macho na mkewe na kufahamu kwamba mkataba utakao kuja kesho utahusu kuipa promo kamari. Mzee Robert Idodi alikuwa hamfahamu mwandishi Macmillan Cornet alikuwa ni mtu wa namna gani. Ndani ya hoteli ya kifahari iitwayo Twiga, upande mwingine wa simulizi, sauti nzuri ya mziki kutoka alipokuwa DJ na spika zake ilisikika mpaka kwenye bustani nzuri ya hoteli hiyo ya kifahari. Bustani hapo palikuwa pana watu sita waliokuwa wamekaa kwenye meza tatu zilizokuwa zimeachiana nafasi ya kutosha faragha ya mtu na mtuwe. Merisiana Thomas Mazinge alikuwa amekaa kwenye meza moja na mpenzi wake John Tiga Zigowe, wakiwa wanazungumza kwa sauti ya chini sana. Mazungumzo yao yalikuwa yamewavutia wao wawili tu. Nataka kuandika orodha ya watu 10 maarufu zaidi hapa nchini, ila sitaki iwe na majina pekee. Nataka iwe na maelezo ambayo itamvutia msomaji wa makala hiyo. Merisiana alimwambia John ambaye alikuwa na kikombe chake cha chai mikononi. Alikunywa kiasi kisha akirejesha mezani. Kwa nini umefikiria kuandika orodha hiyo? Mbona ni jambo ambalo halina umuhimu? Niko lina umuhimu, ila nataka tu kuenda na upepo wa hili linalokuendelea sasa hivi. Sasa mbona kama umechelewa? Ungefanya hivyo miezi miwili iliyopita ingelikuwa ni jambo jema sana. Hivi sasa umaarufu umepoa kama chai yangu hapa. John alikuwa ameongea na kumfanya mpenzi wake kucheka na wakajikuta akiwa anacheka pamoja na kugonga mikono yao. Inaweza kuwa kweli nimechelewa, nataka kuwaweka watu wao kwenye orodha. Unajua nchi hii kuna watu ambao wanafahamika sana ila watu hawajui chochote kuhusu watu hao. Sasa mimi nataka kuyaandika hayo ili watu wawasome na kuwajua. Sasa unatakiwa kuwasiliana nao kwanza, kwa sababu unapokuwa unaweka wazi baadhi ya mambo yao ni wazi kwamba unahatarisha maisha yao. Nitaandika mambo ya juu juu tu, haiwezi kuwa deep sana. No, mimi ni mtu wako wa karibu, hiki ninachokuwa na kushauri kina umuhimu mkubwa sana. Bila ridhaa yao basi usiandike chochote kile kinachohusu maisha binafsi. Unaweza kuingia matatizoni bila mwenye kujijua. Hilo ni jambo la hatari sana. Sasa nimekuelewa, nitazingatia hilo. Mtu aliyenifuata ameshafika. Naomba mimi niende na nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako mapya. Asante sana. Nitakaporudi tunaweza kupiga hatua kubwa zaidi kwenye mahusiano yetu. Kwa makini sana kwenye kazi yako. Melisiana alisimama na kumkumbatia John. Walikuwa wanaagana wapenzi yao. John alikuwa na majukumu mapya ambayo ni ya siri na Melisiana alikuwa anaendelea na kazi yake ya kuendesha kituo chake cha habari. John alimsindikiza mpenzi wake mpaka akaingia kwenye gari na kuondoka eneo la hotelini hapo. Melisiana Thomas Mazinge ambaye ni mmiliki wa kituo cha habari cha MTM, safari yake baada ya kutoka hotelini hapo haikuwa kwenda nyumbani. Gari lilienda mpaka kwenye makazi aliyokuwa naishi Leonera. Melisiana alikuwa ni miongoni mwa watu wachache sana ambao walimfahamu binti huyo. Walifahamiana kama wafanyabiashara, lakini baadaye ulichipua urafiki kati yao. Melisiana alikuwa rafiki wa kweli wa Leonela, kwani licha ya kumjua mtu huyo kwamba ndiye mwenye ukurasa wa Cha Udogo, bado hakuwahi kusema chochote kile au popote kwamba binti huyo ndiye anayeendesha ukurasa huo, Dereva wake ambaye ndiye mlinzi wake alikuwa amemsubiri hapo. Melisiana alipandisha mpaka gorofa ilipokuwa nyumba aliyokuwa anaishi Leonela. Alitembea bila wasiwasi mpaka mlangoni mwa nyumba hiyo. Kabla hajagonga mlango alikuwa amesikia kilio cha mtu ndani. Sauti ya Leonela ilisikika kilio kwa sauti ya chini kabisa. Melisiana kama ameshtuka sana kusikia rafiki yake analia. Alitoa simu yake kwenye mkoba wake na kupiga namba ya Leonela. Simu ilipoanza kuita kilio kiliacha kusikika. Mary, mbona unapiga simu usiku namna hii? Sauti ya Leonela kama imesikia kutoka ndani pia ilisikia kwenye simu ya Melisiana. Nipo nje ya mlango wako. Je, unaweza kunifungulia nikaingia tuzungumze kidogo? Je, umesikia chochote kile? Hapana, sisikia chochote kile. Naomba nifungulie mlango tuzungumze. Sawa. Leonela alikata simu kisha baada ya dakika moja mlango ulifunguliwa. Akiwa anatabasamu alimkaribisha ndani rafiki yake huyo. Melisiana alikaa kwenye sofa na kumshangaza Leonela ambaye hatua zake zilinyoka kwenda kwenye chumba chake cha kazi. Melisiana aliinuka na kumfuata huko. Kwenye kompyuta Leonela ilionekanika picha ya mwanaume mwenye asili ya Kiarabu. Sura hiyo haikuwa ngeni machoni mwa Melisiana, ila kumbukumbu zake hazikumpa jibu la haraka mtu huyo alikuwa ni nani. Alimeza mate na kumtizama rafiki yake usoni. Macho ya Leonela bado yalikuwa na dalili za mtu aliyekuwa ametoka kulia. Huyu ni nani na mbona picha yake iko hapa? Melisiana aliona bora kuuliza kuliko akaendelea kuumiza tu akili yake. Huyu anaitwa Harfani Muhini Dali, ila sisi tunamjua kwa jina lake Deogratias Mbilinyi. Alikuwa mfanyabiashara mwenye roho nzuri sana. Nadhani utakumbuka namna ambavyo kifo chake kilileta taharuki sana hapa mjini, hasa kutokana na jeshi la polisi kudai kwamba wameshindwa kuwapata wauaji licha ya watu kudai kwamba wauaji walionekanika kwenye video za kamera za ulinzi. Kwenye kupekua kwangu nimeona kila kitu, na hicho ndicho kilichokuwa kinaniliza humu ndani. Video inayoonyesha mauaji ya mtu huyu yameupaua sana moyo wangu. Ni kama vile babangu alivyokuwa amekufa mbele ya macho yangu. Nimeumia sana. Moyo wangu umevunjika vipande vipande kwa tukio ambalo nilikuwa nimeliona kwenye video hiyo. Leonela alikuwa ameongea huku akiwa anashindwa kujizuia, machozi yakiwa yanamtiririka na kujikuta akiwa analia kwa uchungu. Melisiana alihuzunika sana moyoni mwake. Alisogea karibu na kumbembeleza rafiki yake huyo. Baada ya nusu saa alikuwa ameenda kukaa sebuleni ili kuzungumza vizuri. Melisiana alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kwa namna gani mpaka rafiki yake huyo alikuwa amefikia kwenye kuipata video hiyo. Ilikuwaje? Basi iko hivi msikilizaji, baada ya mwezi mmoja Gerald Himbwa TXR TXO akiwa ni bingwa nchi ya Tanzania anaondoka nchini kwao kwenda Kenya akiwa na timu ya taifa ya mchezo wa pool table iliyokuwa na watu 6. Yeye pekee ndiye alikuwa ni mgeni kwenye safari hiyo. Walipanda ndege ya shirika la ndege la Tanzgari, Tanzgari Airways. Ndege inatua jijini Nairobi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta majira ya saa 2 usiku. Mwenyeji aliyetakiwa kupokea anatoa taarifa kwamba atachelewa kwa dakika 45 kutokana na kuwahi kuwasili kwa ndege waliokuwa wamekuja nayo tofauti na makubaliano yao. Timu nzima ikiwa inamtenga TXO kwa mazungumzo yao, waliokuwa wamechagua kutumia lugha ya Kiingereza wanakaa upande wao na yeye anakaa upande wake. Uwanjani hapo inawasili ndege kubwa ya shirika la ndege la nchi ya Qatar. Wanashuka raia kadhaa ambao walikuwa wametoka nchi hiyo ya mashariki. Baada ya ukaguzi, mtu mmoja mrefu mweusi anakuja na mabegi yake mawili moja kwa moja alipokuwa amekaa TXO. Brangu, niko na haja hapa. Na endaga kwa choo mara moja kisha nitarejea kwa ajili ya mavitu yangu. Mtu aliongea kwa rafuzi yao ya Kiswahili. TXO alitikisa kichwa kuitikia tu jambo hilo. Macho yake alikuwa amesoma jina kwenye kitambulisho cha mtu huyo, alikuwa anaitwa Benson Omaru. Alipiga hatua mbili tu na mlinzi aliyekuwa hatua 6 kutoka hapo alinyoa bunduki yake na kufyatua risasi 3 zilizovunja mguu wa mtu huyo. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla chenye kushtusha sana na kuogopesha. Mlinzi alipiga risasi nyingi juu huku akiwa anasisitiza kwamba walale chini, wafunike vichwa vyao chini. Benson Omaru alipiga kelele za maumivu akiwa anamnyoshea kidole TXO ambaye alichanganyikiwa zaidi kuona mtu huyo wasiyefahamiana ananyosha kidole. Pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Sema haraka sana, sema. Pesa iko wapi? Kwa kumwaga ubongo. Mlinzi aliongea Kiswahili kichwa kimenyooka sana. Benson Omaru alishia kumnyoshea kidole TXO. Jamaa hakuuliza tena, alikoki bunduki yake na kuelekeza alipokuwa TXO. Asiyekuwa na bahati. Msikilizaji, tunaendelea simulizi yetu iitwayo Watatu wa Mwisho, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ya msimu wa kwanza kabisa simulizi yetu.
Endelea kubaki nami na kukumbusha ndani ya S-Mix hapo na kunaipata mpaka mwisho msimu wa kwanza. Kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri, nyingine sio za kusubiri, na hii sio ya kusubiri. Tukio la kushtusha na kusisimua lilikuwa linatokea ndani ya uwanja wa ndege. Sauti ya Benson Omaru ikaendelea kupiga kelele huku ikinamnyoshea kidole Texio chini alipokuwa amelala na kufunika sura yake ilisikika kwenye eneo lote la Terminal 2. Texio aliona jambo hilo ila alijikausha tu kwa kutulia namna ile ile alivyo. Pumzi za moto zilikuwa zinapita kwenye pua za kila mmoja ambaye alikuwa eneo hilo. Mwanaume alikuwa amevaa sare za maafisa wa usalama ndani ya uwanja huo wa ndege alisogea kwa haraka alipokuwa amelala Texio na kumnyoshea bunduki. Texio alitulia tu kama alivyokuwa bila hata kutikisika wala hata kuonesha uoga. We mbwa, pesa iko wapi? Hasema haraka sana, hatuna muda sisi. Mtu yule alikuwa ameongea kwa sauti kubwa na ilikuwa imejaa ukali. Texio hakuonesha kuogopa ila utulivu wake ulimtia mashaka hata yeye mwenyewe alikuwa ameshika bunduki. Texio alikuwa ametikisa kichwa chake kisha kama amenyoosha vidole viwili ilipokuwa mabegi mawili alikuwa amekuja nayo Benson Omaru. Mtu yule aligeuka bila kujua hatari iliyopo kama tamba mgongo Texio. Huo ukawa ni mwanzo wa matatizo kwa mtu huyo. Texio alizunguka kama cherehani hapo chini alipokuwa, alimchota mtama kwa nguvu jambazi huyo. Kwa kuwa jambazi huyo hakuwa na taarifa, alijikuta akiwa anaenda kimo cha mbuzi kisha akarudi chini kwa mgongo. Texio alikanyaga bunduki ya mtu kisha akabutua kichwa mtu huyo kama beka anavyokuwa anabutua mpira mbele kwa kuanzisha. Jambazi huyo aliseleleka na kwenda kujigonga kwenye moja kati ya viti walivyokanyaga watu humo ndani. Texio aliokota bunduki kwa kasi, alitoa usalama wake kisha akamfyatua risasi nyingi akinyong'onyesha miguu ya mtu huyo. Dakika moja ambayo kila mmoja aliyekuwa hapo hakuamini jambo hilo lilikuwa limefanywa na kijana huyo kwa ujasiri mkubwa sana. Ghafla taa zilizima kwenye eneo hilo la mapumziko. Texio alikuwa anajua hii michezo, hivyo hili halikumsumbua wala hata kumtisha. Kila mtu ajitahidi kuingia chini ya kiti, fanyeni haraka sana, fanyeni haraka. Texio aliongea kwa akiwa anavaa bunduki hiyo shingoni mwake. Alichokifanya kulisogelea begi kubwa ambalo walibebea fimbo zao za kuchezea pool table. Alichomoa na kufungua upande mgumu wa kitako cha fimbo hizo. Palikuwa na milango mitatu ya kuingia kwenye eneo hilo la mapumziko. Alienda kuweka fimbo yake kwenye kila mlango kisha kama amesimama eneo akiwa ametega masikio. Dakika tatu zilikuwa nyingi sana. Moja ya mlango ulifunguliwa watu wakiwa hawajui ni mtego. Fimbo ilidondoka chini na kupiga kelele kama ilivyokuwa kawaida ya fimbo za kuchezea pool table. Texio mara moja alishambulia kwa risasi nyingi sana. Kishindo cha mtu wa kwanza akienda chini kilisikika na sauti ya mtu mwingine akilia kwa uchungu ikasikika. Muda huo huo kwa mbali ilisikika risasi, ilikuwa ni nje ya jengo la uwanja wa ndege kwenye eneo la maegesho ya magari. Majambazi waliobaki nje kupitaka kukimbia walizuiwa na askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamefika uwanjani hapo. Muda huo Texio alikuwa ameharibu mmoja kati ya dili kubwa la mtu kuporwa pesa uwanjani hapo bila ya kujua. Mpango huo ulikuwa umewahusisha mpaka maafisa usalama wa uwanja huo wa ndege. Kumzuia mtu huyo kuondoka na pesa kulikuwa kumezua jambo jingine uwanjani hapo. Taa za walipokuwa ziliwaka na kila mmoja alipata nafuu ya hali yake baada ya jeshi la polisi kufika eneo hilo. Jambo la kushukuru ni Benson Omaru pekee ambaye alikuwa ameshambuliwa kwa kupigwa risasi. Raia wengine wote walikuwa salama na walimshukuru sana kijana Texio. Kifo kilikuwa karibu yao sana. Wachezaji wenzake walikuwa hawana la kusema juu ya shujaa huyo wa uwanja wa ndege. Habari za Texio kumuokoa Benson Omaru ndani ya uwanja wa ndege zikavuma kama upepo kwenye mitandao ya kijamii ya nchi ya Kenya. Usiku wa kwanza tu wa Texio kuingia nchini Kenya, video yake ikimuonesha namna alivyokuwa amepiga mtama na kumdhibiti kabisa jambazi yule ikampa umaarufu mkubwa sana nchini humo. Watu wengi wakamfananisha na mwigizaji kinara kwenye filamu za mapigano. Texio nyota yake ilikuwa imewaka mno. Usiku wa siku hiyo aligusa jiwe la kusugulia miguu na likageuka kwa dhahabu. E bana e. Tari na nusu. Turudi upande wa Merisiana. Thomas Mazinga na Leonela walikuwa wamesimama kwa pamoja kwenye dirisha kubwa la nyumba hiyo iliyokuwa ghorofa 7 ya jengo hilo. Mikononi alikuwa na vikombe vya kahawa, kila mmoja alikuwa anakunywa taratibu. Leonela alikuwa anamsimulia rafiki yake namna jinsi ambavyo alikuwa akaipata video hiyo. Kuna watu wanatumia hii hapa, wananifuata pote pale ninapoenda. Hata wewe pia ulipokuwa umeingia hapa watakuwa wamekuona, na kuanzia wakati huo wataanza kukufuatafuata ili kutaka kujua zaidi taarifa zangu. Leonela alimwambia rafiki yake huyu akiwa anatoa pini kwenye mfuko wake na kumuonesha Merisiana. Merisiana aliogopa sana.
Anawajua watu wanaotumia pini hiyo namna jinsi walivyokuwa ni watu hatari sana. Kuambiwa wanamfuatafuata rafiki yake kwa sasa hivi lilikuwa ni jambo la kushtusha sana. Umefanya kitu gani? Hakuna nilichofanya kibaya chochote kile. Wanataka nijiunge nao. Wamegundua kama wewe una uwezo huo. Ndio wanajua hilo. Na nadhani kwamba watakuwa na jambo mengi sana kuhusu mimi kwa sababu wanaonekanika wapo na mtu ambaye anayejua mambo mengi sana kunihusu. Tuachane nayo. Sasa ilikuwaje mpaka ukafikia kupata hii video? Nilienda sehemu na hii pini. Ndio mtu akamwelezea kisa cha mwanaume huyu ambaye alikatisha maisha yake na haki yake haikupatikana kutokana na jeshi la polisi kuwaogopa sana watu wanaotumia hii pini. Asio jeshi la polisi pekee. Hao watu wana watu wazito sana kwenye upande wao. Kiburi kikubwa cha serikali ya sasa kimejificha nyuma ya kundi hili. Wanapata kila taarifa ya mtu ndani ya nchi. Hawaoni kama wanavunja haki ya faragha ya mtu. Wao wanaona sawa tu. Unataka kurudi Netherlands kwa muda mpaka kupata cha kufuatafuata? Hawezi kuacha kunifuata. Nimempiga vibaya sana mmoja kati ya watu wao. Mungu wangu, kwa nini umefanya hivyo sasa? Alishambulia, hivyo nilifanya self defense. Kadri ninavyokuwa nisogelea ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa mabaya. Na ndio maana nakushauri kwamba ukimbie. Nenda hata Tanzania huko kajifiche. Hawa watu watachukua maisha yako kesho tu hapo. Unaongea kitu usichokijua. Mimi nitakufa kifo cha kuugua malaria, ila sio mtu kukatisha maisha yangu. Mtu yote mwenye mawazo ya kukatisha maisha yangu, huwa namfanya kitu kibaya sana. Namfanya kitu ambacho hajawahi kabisa kuwaza kama anaweza kufanyiwa kwenye maisha yake. Leo kazi unayoifanya haitaki mtu mwenye mdomo wenye kiburi kama kwako. Mimi ni kama dada yako. Neno langu haliwezi kuwa sheria, ila unaweza kulifuata kama utapenda. Na jambo langu lilonileta hapa usiku, naomba nikwambie. Merisina akamwambia Leonela ambaye alikuwa ameishia kutabasamu. Walizungumza zaidi na zaidi. Leonela kama amepokea wazo la Merisiana kuandika orodha ya watu 10 maarufu zaidi nchini humo. Aliona ni jambo la kawaida tu na lisilokuwa linahitaji hata kulitilia maanani sana. Shemeji naye amekuwa mwoga sana. Watu wanatafuta pesa na sio maarufu. Umaarufu bila pesa ni sana mzigo tu, utakutesa unayetembea nao. Leonela alimwambia rafiki yake wakati ambao alikuwa anamsindikiza. Merisiana alifurahi mno kuona ombi lake limekubaliwa na sasa alikuwa anaweza kwenda kukaa chini na kuandika orodha hiyo ambayo aliona kwamba itakuwa na mvuto sana. Leonela alirudi ndani na Merisiana kama ameondoka na mlinzi wake. Huu ndio muda ambao binti huyo alikuwa amepanda kitandani na kujifunika shuka gubi gubi ili kupata japo usingizi kidogo. Basi bwana, hali ya mawingu ilileta giza mapema sana ndani ya jiji la Zuli. Saa 12 na dakika 13 tayari kiza kilikuwa kimeshalifunika jiji lote. Fukuto la kiasi cha watu kutohimili kuvaa nguo nzito lilifanya kila mtu kuamini kwamba usiku huo mvua kubwa ilikuwa inaenda kuanguka ndani ya jiji hilo. Maombi yalikuwa mengi kwa wakazi wanaoishi kwenye mitaa duni. Kwa kulala usiku huo ilikuwa ni mtihani kama sio mvua kudondoka na kuleta kijibaridi. Lile jasho la kujifuta kitandani shuka linapokuwa limeloa ndio lilikuwa linawapa shida watu wengi sana mitaa hiyo. Upande wa watu wenye pesa na maisha mazuri, fukuto hilo lilikuwa ni kama hadithi tu ya kufikirika. Nyumba na magari yalikuwa na viyoyozi, na wenye pesa zaidi ndio hao walikuwa wamejenga majumba makubwa ufukweni huko. Licha ya umeme kukatika ndani ya jiji hilo, ikiwa kama ni tahadhari tu juu ya mvua kubwa ambayo ingenyesha usiku huo, bado mitaa ya wenye pesa, kila nyumba ilikuwa inapata nishati ya umeme kulingana na uwezo wake. Majenereta na wenye vifaa vikubwa vya kutunza nishati hiyo yalitumika. Wakati huu ndio ambao Christopher Butler alikuwa yuko ndani ya gari lake akielekea makao makuu ya kundi la Wanti. Mikononi mwake alikuwa na simu ambayo ilikuwa inaonyesha video ya mtu alikuwa anamwadhibu jambazi mmoja hivi ambaye alitaka kupora pesa uwanja wa ndege. Alilegeza tai yake kidogo, akaona haitoshi, akavua na koti la suti yake. We Mudi, hebu washa kiyoyozi ili joto lisije likaniua tu bure humu ndani. Mwanaume huyu alikuwa ameongea kwa sauti yake nzito. Muda ambao dereva alikuwa amefanya kile alichokuwa ameagizwa. Christopher Butler hakuacha kutazama video hiyo akirudia rudia. Honi ya gari ikabisha hodi getini ilimshtua. Alichokifanya ilikuwa ni kurudisha simu yake mfukoni mwake. Walikuwa wamefika kwenye makao makuu ya kundi la Wante. Alishuka kwenye gari na kutembea kwa mwendo haraka sana kama ingia ndani. Kilikuwa ni kama kitengo cha upelelezi hivi. Ndani humo kila mmoja alikuwa busy na kompyuta yake. Vijana wenye uwezo mkubwa sana wa matumizi ya kompyuta walikuwa kwenye kazi yao walikuwa wanaifanya haswa.
Gao, Dero na Kuso walimpokea kiongozi huyo na kuongozana naye mpaka ofisini kwake. Nilipowatuma mkamfuate huyo kijana, mrudi na majibu gani? Christopher Butila alikuwa ameuliza swali hilo kwa jazba sana. Vijana walikuwa wamemkera mno. Tulimfuata, haya yote unayoona hapa aliyaficha. Kama angefanya kama hivi basi tungeshi. Kaa kimya. Uzembe kama huu mlikuwa mmeufanya kwa yule mpuuzi akaishia kuondoka na maisha ya binti yangu. Mpaka leo siwasamii, mnajua. Na hivi sasa mnarudia yale yale. Lakini kiongozi, lakini Ndero, ni wewe uliyethibitisha kwamba binti yangu atakuwa salama, lakini mwisho wa siku uliniomba msamaha huku ukiwa unalia. Unataka kusema tena Dero? Au kijana kwa sasa hivi hapa alipofikia ni vigumu sana kuweza kumua bila kujulikana. Pia kuna hatari muuaji akafa kwenye kutimiza kazi hii. Haya yote tunatakiwa kuyatazama. Jambo ambalo linanipa wasiwasi sana ni namna jinsi ambavyo kijana huyu amekuwa akifanya haya yote bila wasiwasi. Ametoka kuwa mchezaji wa pool table mtaani mpaka sasa hivi ni yeye ndiye ambaye amekabidhiwa bendera ya taifa. Tunaweza kudhani kwamba ni mtu binafsi, kumbe ni taasisi ipo nyuma yake. Video yake nimeitazama mara nyingi sana. Namna alivyokuwa amempiga mtu ule akabinuka kisha kama amemtuliza kwa namna ile. Inatoa majibu kwamba huyu mtu ni mwenye mafunzo ya kutosha. Ile silaha ni ya kisasa, lakini yeye anaijua namna ya kuweza kuitumia ndani ya sekunde chache tu. Ukitazama video kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha juu ya uwezo wa huyu mtu. Anaweza kupigana, anaweza kutumia silaha mpya kama ile. Huyu mtu ni nani? Na kwa nini anafanya jambo hili bila kuogopa? Mbona jeshi la polisi halijamshikilia kumhoji ni nani? Tukienda kichwa kichwa kwa bwana mdogo, tunaweza kuumia pakubwa sana. Dero aliongea maneno hayo alikuwa amejaa uoga, lakini ndani yake alikuwa akizungumza ukweli mtupu. TXO tayari alishawachezea mchezo mchafu wa kuficha kucha zake walipomvamia, na leo aliona kucha zake akiwa yuko nchi jirani. Kuso, una mawazo gani kwenye hili? Kwanza jina wanalokuwa wanamuita huyu mtu, huyu dogo, linafikirisha sana. Wanamuita TXO. Nani asiyejua historia ya TXO kwenye jeshi la nchi yetu? Kama huyu mtu yupo na taasisi au kundi fulani, basi sisi watatu tayari tupo nyuma kwa bao moja. Alituona wote sura zetu. Hivyo hata kama akikutana na sisi popote pale, lazima atajua tu kwamba mazingira sio salama. Tufanye marejeo kwanza, TXO halisi alikuwa ni mtu wa namna gani? Tulikuwa wanne, hivi sasa tumebaki watatu. Akipungua mtu kwa sababu ya uzembe wa kukurupuka kufanya hili jambo, nadhani kwamba tutaisha wote kwa pamoja. Kuso aliongea akitazama usoni mmoja baada ya mwingine. Kile alichokuwa kikifanya TXO kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA uliwaamsha wakubwa hawa wa kundi la Want. Kengele ya hatari iligonga kwenye vichwa vyao. Waligundua kama watamchukulia kawaida basi yanaweza kutokea yaliyokuwa yametokea mpaka wakampoteza Mayera. Walipanga kuanza upya kumchunguza TXO kwa ukaribu ili kujua ni nani alikuwa nyuma ya mtu huyo kwenye yote alikuwa anayafanya. Juma Uredi maarufu kwa jina la Ule alikuwa ni jasusi ambaye amechomekwa kwenye misafara ya wachezaji wanaoenda nje ya nchi ili kuzuia timu ya taifa kubeba madawa kulevya au magendo ya aina yote ile. Jambo hili lilikuwa limefanyika kwa siri sana na ilikuwa ni ngumu kuamini mchezaji huyo mwenye mwili mkubwa kuwa ni jasusi. Mara kadhaa alizocheza na TXO aligundua mchezaji huyo alikuwa na mwili uliokuwa umeshiba mazoezi, ila hakuweza kuona dalili yoyote ile mtu huyo kujua kutumia silaha. Bado hakuamini kama TXO ndo mtu ambaye alikuwa anaweza kuwaokoa wote kwenye ile tukio la kutisha. Usiku wa TXO hakuwepo kwenye hoteli aliko amefikia. Jioni ya siku alikuwa ameenda kumuona Benson Omaru kwenye hospitali alipokuwa kalazwa akipatiwa matibabu ya mguu wake, na mpaka wakati huo alikuwa hajarejea. Juma Uredi alitoka chumbani kwake na kwenda kwenye chumba cha TXO. Alitambua fika mchezaji mwenzake huyo hakuwepo ndani ya chumba chake. Alijaribu kushika kitasa ili kuingia ndani ya chumba hicho, kitasa kiliitika. Kimya kimya alizama ndani ya chumba cha TXO. Funguo za chumba hicho zilikuwa zikining'inia mlangoni hapo. Huyu ni mtu aina gani? Mbona haogopi kuibiwa? Au hajaenda mbali na hapa? Kwani ni nani kwenye msafara wetu? Akinikuta ndani nitajiteteaje? Anyway, acha nifanye kilichonileta. Juma Uledi alijiuliza maswali na kujibu maswali. Haraka alianza kupekua chumba hicho. Nia yake ilikuwa ni kutaka kujua TXO ni nani kwenye msafara wao. Jasusi huyo alikuwa ameanza upekuzi kwa umakini mkubwa sana.
Bana, Wafu 49 na Juma Uledi wote wanatamani kujua TXO ni nani nyuma ya fimbo yake kucheza mchezo wa Protebo. Je, huyu Gerard Himbwa TX Sierra ni nani nyuma ya mchezo huo ambao unampatia umaarufu mkubwa sana? Twende katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu kali kweli kweli, Watatu wa Mwisho, The Last Three. Utangulizi unasema kwamba walitakiwa kuua watu 10 maarufu ambao watu hao bila shaka ndio historia inakwenda kuandikwa na ubibia wa kuitwa Merisiana, ambaye anataka kuandika orodha ya watu 10 maarufu wenye ushawishi mkubwa zaidi. Na hapo ndipo itakapokuja mpango wa kutaka kuwaua wote watu hao 10, lakini kuna watu watatu kati yao 10 wanakuja kuwatoa majasho ya meno watu hao. Endelea kubaki na mimi. TXR ni nani? TXO Gerard Himbwa TXR ni nani huyu jamaa? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ndani ya S Mix Up inapatikana sasa hivi au kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 kama unatumia iPhone au huwezi kuipata S Mix Up, basi tucheki hapo. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu kwa burudani zaidi. Siao.